Sasa leo tuko kwenye shule ya Sengerema. Kwanza tulikuja hapa kufanya kikao na walimu wakuu, waratibu elimu kata na wakuu wa shule, lakini jukumu la pili lilotuleta hapa ni kukagua ukarabati wa shule ya Sengerema Sekondari. Sengerema Sekondari ni moja ya shule 89 kongwe za sekondari ambazo zimekuwa zikifanyiwa ukarabati na Wizara ya Elimu pamoja na Ofisi ya Rais TAMISEMI toka mwaka 2015. Shule hii ni kongwe, ina miaka zaidi ya 50 au 60 na tulitumia zaidi ya bilioni 1.028 kwa ajili ya ukarabati wake. Na shule hii ina historia. Shule hii pia ameshaifundisha mwanamapinduzi wa Afrika, rais wetu wa awamu ya 5, Rais John Pombe Joseph Magufuli, alikuwa mwalimu wa shule hii. Na katika ukarabati huu tutaenda kuona nyumba ambayo aliishi Mheshimiwa Rais, ambayo sasa hivi imekarabatiwa na inaishi walimu wengine. Lakini pia tumeona kumbi za mikutano, madarasa na mabweni. Lengo kuu la ukarabati huu wa shule kongwe ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia, lakini pia tunawekea walimu mazingira mazuri zaidi ya kufundisha pamoja na watoto ya kusoma. Kwa hiyo baada ya maelezo hayo mafupi, nadhani mkurugenzi anaweza akaeleza hapa jinsi gani shule hii inaweza ikaleta mabadiliko makubwa katika elimu katika halmashauri ya wilaya ya Sengerema.